بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati Sughra wal Kubra, tuendelea kutaja alama za kiyama kubwa, ikiwa leo biidhnillahi taala tutazungumzia YAAJUJ-WA MAAJUJ, khuruju YAAJUJ-WA MAAJUJ. قال: ورد في الأحاديث الصحيحة أن هذه الأمة جزء من 1000 منهم. Sema zimekuja hadith sahiha kwa huu ummati Muhammad ni sehemu moja katika 1000 wa YAAJUJ-WA MAAJUJ, kama ilivyokuja katika hadithi inayozungumzia watu wa motoni. Yani bimaana katika ummatul ijaba mtu mmoja YAAJUJ-WA MAAJUJ ni 1000. Yani kila Muislamu mmoja akipimwa na YAAJUJ-WA MAAJUJ wingi wao ni 1000. Hivyo idadi yao ni kubwa sana. Qala ta'ala: qalu ya dhal qarnayn inna YAAJUJ-WA MAAJUJ mufsiduna fil ardh. Walimwambia, ewe Dhul Qarnain, hakika YAAJUJ na MAAJUJ kabila mbili hizi ni watu waharibifu sana katika ardhi. Waqala ta'ala, na hii aya hapa imekosewa, waja'alna bainahum wa bainal qura allati bazumzia kuhusu Saba. Hii ni suratu Saba, hapa imeandikwa Anbiya, wallahu a'lam, ilikuwa kusudia hata idha futihat YAAJUJ-WA MAAJUJ wa hum min kulli hadabin yansilun, suratul Anbiya, mpaka watakapofunguliwa YAAJUJ-WA MAAJUJ wakawa wanateremka kutoka kila mlima kwa wingi watakaokuwa. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja haya makabila mawili katika sura mbalimbali, suratul Kahf, kadhalika ameyataja katika suratul Anbiya, makabila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika kitabu chake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza tukio la Dhul Qarnain katika suratul Kahf, akataja kile kizuizi alichokijenga ili kuwazuia YAAJUJ-WA MAAJUJ kuingiliana na watu wengine na kuleta uharibifu. Qala wa YAAJUJ-WA MAAJUJ ummatani kathiratani au kathirata al-adad وهما من ذرية آدم عليه السلام كما في الصحيحين. Na hawa YAAJUJ-WA MAAJUJ ni umma au mataifa mawili yani, wengi idadi yao, na ni katika kizazi cha Adam alayhi salatu wasalam, bi maana ni binadamu, si viumbe tofauti na sisi, ni binadamu. Ingawa watu wameunda visa vingi kuhusu wao kuwa watakuwa kadha, watakuwa kadha, watakuwa na masikio marefu, ndio eleza. Nishawahi kusikia mmoja azungumza YAAJUJ-WA MAAJUJ watakuwa na masikio marefu mpaka wakilala wajifunika kama blanketi na sikio lake. Au YAAJUJ-WA MAAJUJ watakuwa kila nyumba kama keki, Wala chakula tu ni binadamu. Au magari ya maona magari ya siku hiyo alikuwa anasema hivyo bwana, watayashika hivi watafune kama biskuti. Hakuna kitu kama hicho, yote uongo mtupu, uongo tu. Watu wapenda kuunda hivi visa ili watu washtuke, washangae shangae, ndio wasikilize. Ni binadamu tu kama mimi na wewe, lakini hao waharibifu. Kuna watu wa mumu pia waharibifu kama Yajuj wa Majuj, humo tu tabia zao zimefanana na hao. So hawa ni waharibifu, kazi yao ni kuharibu tu, hawajui kutengeneza. Mufsiduna fil ardh, kwa kazi yao kuleta uharibifu katika ardhi. Ndio Dhulqarnaini wale mabwana walikutana nao wakamuomba ajenge kizuizi, akajenga kile kizuizi kikawazuia kutokamana na kuja kwa watu. قال تعالى فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. قال وهم يريدون الخروج ولكن السد مانعهم. Ile sad kizuizi cha wazuia, wao wataka kutoka lakini cha wazuia. Lakini ikija amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kile kizuizi kitavunjwa vunjwa. Fika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kukaribia kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atauvunja ule ukuta uanguke, na hili litakuwa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa khurujuhum ba'da intisar Isa alayhi salam ala ad-Dajjal wa jayshihi. Kutoka kwa Yajuj wa Majuj ni baada ya Isa alayhi salatu wassalam akiwa na jeshi la Waislamu. Tumezungumzia katika vikao vilivyopita kuhusu Isa na namna atakavyokuwa komanda wa jeshi la Waislamu. Watakapomshinda Dajjal na jeshi lake, hapo ndio watakapotoka Yajuj wa Majuj. في صحيح مسلم ويبعث الله يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. Na hili tukio ni baada ya Isa kushinda vile vita, akiwa katika hali ya kuwa shashinda vile vita. Idh awha Allahu ila Isa, Allah atamletea wahi Isa. Alhadith fi sahih Muslim, inni qad akhrajtu ibadan li la yadani li ahadin biqitalihim, ay la qudrata wala taqata li ahadin biqitalihim, nimetoa waja wangu hakuna mtu anayeweza kupigana wao. Haya maneno nani amwambia? Allah aliyewaumba amwambia Isa, nimetoa waja wangu huko hakuna mtu aweza kupigana na wao, hakuna. Kwa hivyo msibaki hapa mkawangoja waje, hamuwawezi. Yataka tufahamu Isa yuko na jeshi, watoka vitani, wamemshinda Dajjal na jeshi lake, silaha wanazo. Wako wapi wale wanaopiga kelele jihadi feki feki hizi zisizoeleweka, vijana wakajipeleka tu, nenda ukafe. Na nani anakuambia? Jana nilitaja, nani anakuambia jihadi kazi yake kufa watu? Ikiwa hakuna kudra na uwezo, huwezi kuingia katika vita. Mwanzo haikukaa kiukweli, mimi mbebejiwe mwenzangu ana bunduki, tupigane vipi sasa? Ama mpige kelele, mkuwa mwenda wazimu, atakupiga risasi tu bila kumaliza. Huwezi kusimama mbele yake. Kwa ikiwa hakuna uwezo, hujalazimishwa wewe na Allah kupigana, sababu huna uwezo, huwezi kusimama mbele yao. Huyu ni mtume wa Allah, ana jeshi, aambiwa mmetoa waja wangu huko, hakuna mtu ana nguvu ya kupigana na wao. Wengi, hakuna mtu aweza kupigana na wao. Faharriz ibadi ay dhammahum wajma'hum ila at-tur, Wakusanye waja wangu wapeleke katika mlima wa Tur. Waj'alhu hirzan lahum, ndio hiyo sehemu kama ngome yao iwahifadhi kule juu. Na Tur ni jabal maaruf fi Sina, julikana jabal liko Sina Misr. Kwa hivyo watapanda juu ya jabal Tur pale ambapo Allah amezungumza na Musa alayhi salatu wasalam, wat-tur wa kitabi mastur wama kunta bijanibi at-tur idh nadaina. Hii Tur ndio nakusudiwa. Kwa watapanda kwenye jabali juu ili kujihifadhi kutokamana nani? Na Yajuj wa Majuj. Wayab'athu Allahu Yajuj wa Majuj, ndo hapo sasa. Wahum min kulli hadamin ay min kulli akamatin wa mawdi'in murtafi'in yansilun, katika kila jabali, kila mlima utaona washuka wengi kweli kweli, washuka Yajuj wa Majuj, yamshuna musri'in, washuka mbio sana. Fayamurru awailuhum ala buhairati Tabariya fayashrabuna ma fiha. Kuna kidimbwi hivi watakuwa wapita wale wa nyuma, waona wenzao kule wapita kwenye kidimbwi cha maji, kuna maji mingi pale. Fayashrabuna ma fiha, wale wa mbele watakunwa yale maji. Wayamurru akhiruhum fayaqulun, wale wa nyuma watakuwa wakifika pale wasema laqad kana bihadhihi marratan ma'un, hapa kulikuwa na maji hapo, sisi tumeona maji kule, mbona hakuna? Kumbe wenzao washayanwa, maliza kidimbwi kizima. Tuseme kwa mfano mto vile waunwa wote, si kwa sababu eti wana wengi, si kwa sababu eti wao wakinwa wana matanki huko ndani ya matumbo, sijui matumbo yako, kwa sababu ya idadi waliokuwa nao ni nyingi kiasi cha kuwa wakinwa yale maji watayamaliza yote. Wenzao huko nyuma wakifika pale, so, hapa palikuwa na maji hapa, yankwendapi? Kumbe wenzao washayamaliza kwa namna watakavyokuwa kiharibu. ويحصر أي يحبس نبي الله عيسى وأصحابه, watazungukwa sasa Nabii Allah Isa na wenzake, jeshi lake, wao wako juu ya mlima, chini Yajuj wa Majuj wamezunguka. Hatta yakuna ra'su ath-thawri li ahadihim khayran min 100 dinarin li ahadikum al-yawm, ay tablughu bihim al-faqa ila hadha al-hadd, watakuwa na tabu kule juu kiasi cha kuwa kichwa cha ng'ombe kile kukipata watu kupika supu wakala itakuwa ni bora kuliko kupata dinari 100 za dhahabu mtu akapata. Bora apate kichwa kuliko hizo dinari. Dinari utakula kwa ile njaa itakayowapata kule juu, hali itakuwa ngumu, wamezungukwa. Fayarghabu nabiyullah Isa wa ashabuhu ay ila Allah ويتضرعون له ويدعونه أن يرفع عنهم هذا البلاء. Isa alayhi salatu wassalam na waumini waliokuwa na yeye watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sana, wataomba dua Allah awaondolee ile dhiki waliokuwa nayo, wataomba sana. Fayursilu Allahu alayhim an-naghaf wa huwa dudun yakunu fi unufi al-ibli wal-ghanam, aina ya mabuu huingia katika pua za mbuzi na ngamia, watawavamia Yajuj wa Majuj fi riqabihim, watawapandia kwenye shingo zao, waingie katika miili yao wawamalize wale wadudu. Fayusbihuna farsa ay qatla kamauti nafsin wahida, wote asubuhi ya pili watakufa. Yamutuna kulluhum kamauti nafsin wahida, kama mtu mmoja amekufa, wote watakufa. Thumma yahbitu nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam wa ashabuhu ila al-ard فلا يجدون في الأرض موضع شبر إلا ملأه زهمهم ونتنهم أي دسمهم ورائحتهم الكريهة المنتنة. Wakishuka Isa alayhi salatu wassalam na wenzake chini, hakuna sehemu ya shiburi hata moja isipokuwa kuna miili ya Yajuj wa Majuj. Hakuna mahali hata pa kutembea, vile ni wengi.
Wamejaza ardhi, harufu mbaya itakuwa imeenea pale. Hapo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza tena, fayarghabu nabiyullah Isa wa ashabuhu ila Allah, ay fayatadarrauna lahu ويدعونه أن يرفع عنهم هذا البلاء. Tena watamuomba Allah awaondolee huu mtihani. Utaishi vipi na mizoga? Utaipeleka wapi mizoga? Utasema utachimba wapi? Uipeleke wapi? Utachimba mashimo mangapi? Fayursilu Allahu tayran ka'anaqi al-bukht, ay ka'anaqi al-ibil al-bukht, hiya al-ibil allati tuntaju min arabiyyatin wa ghayri arabiyya وتكون طوال الأعناق. Ni aina ya ngamia, uchukuliwa ngamia wa asili ya Arabuni na kwingine, kisha wakapigishwa akazaliwa huyo bukht, ana shingo ndefu. Sasa hao ndege watakuja, watakuwa na kama mfano wa shingo za ngamia. Fatahmiluhum fatatrahuhum haythu shaa Allah, watakuja wale ndege wawabebe YAAJUJ-WA MAAJUJ kwa midomo yao wawabebe, kisha waweke kule ambapo Allah atataka waweke. Thumma yursilu Allahu mataran la yakunu minhu, ay la yasturu, yani la yamna'u min nuzul al-ma'i baytu madarin wa huwa tin as-salb, wala wabarin, wal wabaru lil-ibli bimanzilati ash-sha'r, bimanzilati ash-sha'r lil-ma'z, wa bimanzilati as-suf lil-dha'n. Kwa hii mvua haitazuilika na chochote, majumba yote yatafikiwa na mvua. Fayaghsilu Allahu al-ardha hatta yatrukaha kazalafa, wa hiya al-mir'atu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mvua hiyo ataiosha ardhi, itabakia kama kioo kwa usafi. Maana yake ni kuwa hii ardhi yote itaenea maji kiasi cha kuwa mtu akitizama chini, akitizama kwenye maji wana nini? Si wajiona yale maji, yani namna maji yatakapojaa katika hii ardhi mpaka mtu akitizama yuajiona, sababu maji ukiangalia kama kioo, sio mfano huo. Thumma yuqalu lil-ardi anbiti thamarataki waruddi barakataki fayawmaidhin تأكل العصابة أي الجماعة من الرمانة ويستظلون بقحفها أي بقشرها. سبحان الله. Kisha Allah ataiambia ardhi sasa kuote matunda yale yaote, ardhi itoe sasa mimea, na baraka iliyokuwa katika ardhi Allah ataiamrisha irudi vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku hiyo kikundi cha watu kitakula rumman. Rumman mwajua komamanga, Kiingereza naogopa nitaji kwa vibaya, si mpamanga na kitu kama hiyo, najua si hivyo, ni kwa jina kama hilo, komamanga Kiswahili letu sisi tuita matunda ya peponi huko kwetu, sababu rumman imetajwa katika matunda ya peponi. Sasa watu waita matunda ya peponi, sio sababu inaitwa rumman, sio? Alhasil, lile moja wewe uliona sasa ukienda kulinunua sasa hivi, mtu akienda supermarket kuna yale ya kutoka nje yale uliona kubwa kidogo, sio kubwa kama saizi ya mkono tuseme. Mtu akasema la, hili kubwa kweli kweli kuliko haya yetu ya kienyeji, haya yetu yaliyoko mitaani hapa, ukikata ni kidogo hivi, sio? Lakini lile laja kubwa. Sasa wewe hujaona kubwa, sikiliza hapa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kikundi cha watu al-isaba kitakula komamanga moja, kisha lile kaka lake lile yastadhillun, watakaa chini yake iwe ni kivuli. Itakuwa kubwa kiasi gani? Subhanallah. Hiyo ndiyo baraka itakayokuwa katika ardhi wakati huo, namna Allah atakavyojalia baraka. Wayubaraku fi risl ay laban, kadhalika Allah tatia baraka katika maziwa, hatta Inna al-liqhata min al-ibil ay an-naqata dhat al-laban latakfi al-fi'am ay al-jama'ata al-kabira. Hayo yote hakuna maelezo anaeleza kwa sababu muhimu. Ifungamana haya tunazungumza. Itafikia ngamia mmoja akikamuliwa yale maziwa yake ya siku moja yaweza kutosheleza watu wengi sana, kikundi cha watu. La takfi alfi'ama minan nas walliqhata min albaqari la takfi alqabilata minan nas. Na ng'ombe mmoja akikamuliwa tu, mkamuo mmoja tu peke yake waweza kutosha kabila zima la watu wengi. Walliqhata min alghanami la takfi alfakhidha min annas, yani kikundi kidogo ya kabila, hii ni sehemu katika kabila tufakhidh. وهم الأقارب الذين ينتسبون إلى جد قريب وهم دون البطن والبطن دون القبيلة. Hii ni chini ya tumbo, eleweka hapo kwetu. فبينما هم كذلك إذ بعث الله ريحا طيبة, na hiyo ndio insha Allah taala tutakuja kuzungumzia huko mbele, upepo ambao Allah subhanahu wa ta'ala atautuma, na hii ndio alama atahitaji ya mwisho nafikiri takriban. Upepo ule utakuwa naam ya tisa, arrihu allati taqbidu arwah almu'minin, ule upepo utakaokuja waumini wote wakivuta harufu ya upepo wafariki, wataondoka waumini wote duniani. Fayabqa shiraru nnas, watabakia mijitu miovu peke yake ndio itabakia hai. Wafihim taqumu saha, na hawa ndio watapata kiyama kitawasimamia. Si kuwa eti kiyama kitasimama wakiwa hai, la, yani wao ndio watakufa wa mwisho, wakifa tu kiyama chasimama. Na hawa pia tutakuja kuwazungumzia insha Allah taala ikifika mahala pake. Allahu musta'an. Sisi tuamini yote haya alituambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nashuku, hatuna shaka kuwa yatakuwa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wallahu musta'an. Sallallahu yuthabbitana wa iyyakum ala alhaqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha.